1,160 hapa Kapsabet, na hizo nyumba 1,165 ni nyumba zenu, kwa sababu mnisikize vizuri, mashamba ya sisi kuzalisha chakula, mashamba ya sisi kuzalisha mimea ambayo tunatumia kupata pesa, mashamba ya kahawa chai ama mashamba ya kahawa, mashamba ya majani chai, mashamba ya kuzalisha mahindi haiongezeki. Kwa hivyo tunafanya affordable housing ndio tusiendelee kukatakata mashamba ambayo inatusaidia kuzalisha chakula na mimea ambayo inatupatia pesa. That is why affordable housing is going to assist us here in Nandi County, as it does in the Republic of Kenya, to eliminate land fragmentation so that we can continue to have land where we can grow food, where we can grow our cash crops. Affordable housing is going to assist us not to use those pieces of land in matters to do with settlement. Settlement is going to be done here in the city. Watu wa Nandi, mnanielewa? Mnanielewa? Mimi vile vile niliwaeleza ya kwamba mnipatie nafasi kidogo nitengeneze uchumi. Sasa uchumi ya Kenya mimi nimetengeneza. Ile inflation ilikuwa juu imekuja chini. Ile mambo ya madola ilikuwa imepotea, sasa tuko na madola mingi. Ile mambo ya currency ya Kenya ilikuwa imesambaratika, sasa iko imara. Na ndio sababu mimi nawaeleza sasa tuko na pesa ya kujenga barabara zenu, tuko na pesa ya endelea kujengwa. Mimi nawauliza watu wa Nandi, mnasema tuendelee na kazi ama watu watuletee siasa mbovu? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee? Hapa pia mimi nakuja kuanzisha market. Market kubwa tumewawekea pesa milioni 400 ya kujenga hapa katika Kapsabet Town. Hiyo project mimi nakuja kuanzisha leo. Na sio soko moja, tunajenga soko 14 hapa Nandi County. Budget yetu ya Nandi County ni shilingi bilioni 15 ya kujenga affordable housing, ya kujenga masoko na ya kujenga hostels ya vijana wetu katika university, katika TVET na katika KMTC. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Kapsabet, ndugu zangu watu wa Nandi County, unajua kuna wakati wa kitu, si ndio? Mimi nilikuwa hapa juzi nikawaeleza ya kwamba kwa sababu hii Nandi tuko na watu wengi wa riadha, pia tuwajengee stadium hapa Nandi County. Tayari nimewapatia milioni 900 ya kujenga modern stadium hapa Kapsabet. Wachana na ile kidogo ilikuwa hapa, hiyo kidogo wachana naye, tapanga ile kubwa kweli kweli. Anan omoche kotepto ano? Tuendelee ama tuendelee? Tujenge stadium, tufanye affordable housing, tujenge masoko, tujenge mambo ya hostel, watoto wetu wasome mahali pazuri, tuendelee na barabara, tuendelee kujenga, na maneno ya stima tuunganishe manyumba 20,000 hapa Nandi. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Tuendelee na kazi, si ndio? Mnasema tuendelee na kazi? Sasa mimi nataka niwaambie wale jamaa wengine, hawa jamaa wanataka kutuletea siasa ya fitina na chuki na kasheshe. Mimi nawaambia wale majamaa, tulizeni boli, mambo bado, mambo bado. Hamujaona anything ama namna gani? Watulize, watulize boli, mambo ati mambo Ati mambo? Ati mambo? Na mimi nawaambia viongozi, watu wa Nandi, mimi nataka niwaulize hapa Nandi County, mnachagua kiongozi kwa sababu ya ile kazi amefanya ama kwa sababu ya sura yake? Ni sura ama ni kazi? Ni sura ama ni fitina? Ni sura ama ni ujuaji? Si tunachagua kiongozi kwa sababu ya kazi amefanya ama namna gani? Ndio mimi nawauliza hata wale wanashindana na sisi, mimi nataka niwaambie, my friends, msifikiri Wakenya ni wajinga, msifikiri Wakenya watakubali ufala. Nyinyi mtatueleza miaka ile mumekuwa uongozi, kazi yenu ni gani mumefanya? Nyinyi mtatueleza kama mnasema hii haitoshi, mtatueleza ajenda yenu ni gani, sera yenu ni gani, mpango yenu ni gani, maono yenu ni gani. Hamuwezi kutudanganya ya kwamba mtasema, "Oh, Kasongo sijui one term, sijui must go," ati nyinyi mtapata kura. Kwani mnatuona sisi ni wajinga ama namna gani, my friends? Si kila mtu lazima akuje na kazi yake? Si gani ama namna gani? Kama umekuwa kiongozi miaka 5, onyesha sisi kazi ya miaka 5. Kama umekuwa kiongozi miaka 10, onyesha sisi kazi ya miaka 10. Kama umekuwa kiongozi miaka 40, onyesha sisi kazi ya miaka 40. Usituletee fitina bwana, na msitubebe ufala. Wakenya wako na akili. Hawa Wakenya wataamua kulingana na kazi ya kila kiongozi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Unajua, wamekuwa wakisema ati mimi niliahidi mambo mingi. Yes, niliahidi mambo mingi and I can account for it. Niliwaambia hawa Wakenya tutabadilisha kilimo. Leo kilimo imebadilika Kenya. Mahindi zaidi, ngano zaidi, majani chai zaidi, kahawa zaidi, miwa zaidi, na Wakenya wanapata pesa. Ni kweli ama si kweli? Nilisema tutaajiri walimu, tutabadilisha kilimo, tutabadilisha elimu. Elimu imebadilika ama haijabadilika? Walimu 100,000 tumewaajiri. Mambo ya capitation tumebadilisha. Mambo ya new funding model tumetengeneza. Mambo ya madarasa 23,000 tumejenga. Elimu imebadilika ama haijabadilika? Nilisema tutabadilisha mambo ya matibabu. Leo Wakenya wako milioni 30 wako na bima ya SHA na tumewatibu na SHA inalipa, kwa sababu nilisema tutakuwa na universal health coverage. Mambo ya matibabu haitakuwa tena ati ni mambo ya watu wenye wako na pesa na uwezo na kazi. Mambo ya matibabu itakuwa ya haki ya kila Mkenya. Inaendelea ama haiendelei? Niliwaambia Wakenya tutapanga mambo ya ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Leo tuko na ajira kwa affordable housing, tuko na ajira kwa digital jobs, tuko na ajira kwa export of labor, tuko na ajira pale kwa Nyota, tuko na ajira katika sehemu mbalimbali. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo ile mambo niliwaeleza Wakenya, I have a good account of the commitments I made to the people of Kenya, and I am ready to face anybody in the next election on my commitments to the people of Kenya. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Tunaendelea. Ndio mimi nawaambia, I'm telling my competitors, I am ready to account for the commitments I made to the people of Kenya in agriculture, in universal health, in education, in matters to do with the employment of the young people. Today, we have 1.8 million Kenyans who are working, who were not working in 2022. And I can account one by one, young person after young person. I am asking them respectfully. Nawauliza wao, you too, you must account for your time in leadership. Hakuna mtu atapitia ati njia ya kichorochoro ama namna gani? Si namna hiyo? Mimi nasema the next election is going to be decided by the people of Kenya on account of the track record of every leader. If you have been a leader for 5 years, account for 5 years. If you have been a leader for 10 years, you have to account for 10 years. And that is not enough. You must tell us what better plan you have for the Republic of Kenya. You are, huwezi tu kutudanganya ati, oh, must go, sijui nini, matusi. Hawa watu mkiwaona wako na ajenda, nyinyi mkiwaona, Hawa jamaa wako na ajenda, wako na sera, wako na mpango, kwa sababu mambo yao yote ni ukabila, ni fitina, kuitana majina, matusi, na hawana mpango yeyote. Na ndio mimi nawaambia nyinyi, msipokuwa na mpango, msipokuwa na sera, msipokuwa na ajenda, msipokuwa na mpango, nyinyi mutakipata ama namna gani? Nandi hoye! Nandi hoye! Na tayari, sikizeni bwana, wacha niwaambie mambo mawili. Tayari hawa jamaa wamekubali, wamesema hawana mpango, wamesema hawana sera, wamesema hawana ajenda, wamesema hawana maono, ati mambo yao ni matusi, kuitana majina, must go, sijui one term, sijui Kasongo. Mimi nawaambia kama hiyo ni mambo yenu, tutawamalizia na breakfast. Hamwezi kufika hata lunch time. Ama mnasemaje? Nandi hoye! Nandi hoye! Nandi hoye! Alafu mimi nawaeleza kochokcho mi ole moche omuta ngami yu. Ogen. Moche amwochi Kiptengekini korok ng'alek. Sisie. Anan nee? Sawa sawa. Si ndio? Si wale watu wa fitina na ukabila na mambo ya vitisho na hiyo mambo ingine tuwaeleze maneno kwanza, ama namna gani? So wamekubali hawana sera, wamekubali hawana mpango, wamekubali hawana chochote. Ati yao ni fitina, ukabila na chuki na kuitana majina. Na mimi nawaambia chuma chenu ki motoni. Tumeelewana? Na tayari si tumefanya rehearsal? Si tumefanya rehearsal juzi? Si kulikuwa na uchaguzi ya by-election? Si tulikuwa na by-election viti ngapi? Viti saba. Kwa hiyo viti saba, broad base ilinyakua viti yote. Tulishinda kiti ya Malava ya mbunge, ni kweli ama si kweli? Tukashinda kiti ya seneta ya Baringo, ni kweli ama si kweli? Tukashinda kiti ya Banisa kule Northern Kenya by 90%, ni kweli ama si kweli? Tukashinda kiti ya Mbeere North ya mtu anaitwa Wamuthende, ni kweli ama si kweli? Tukashinda kiti ya Isiolo, kule Isiolo juzi tumeshinda kiti ya Isiolo na 90%. Sasa rehearsal tumewaweka 7-0. Ati na bado wanasema ya kwamba wanataka kushindana na sisi. Si hawa watu wajipime akili kwanza, ama namna gani? Tunaelewana watu wa Nandi County? Ndio mimi nawauliza nyinyi, mko na habari tuko na uchaguzi Jumamosi ya UDA? Otinye habari anan motinye kin? Konyoru habari kamili anan konyoru muktasari? Konyoru habari komie nebo Jumamosi? So Jumamosi tunachagua viongozi wa chama ya UDA kwa polling station. Kila mtu aende pale ajipange. Kama wewe unataka kuwa chairman, tembea utafute kura kwa polling station. Na hakuna mtu nimetuma, kila mtu atatumwa na wananchi. Maokwek chekwei, si nyinyi ndio mtaamua? So Jumamosi tukutane kwa polling station. Kila mtu achaguliwe, aombe kura wananchi, kwa sababu nyinyi mnajua chama ya UDA ni chama ya kitaifa. Tumeshinda kura Northern Kenya, tumeshinda kura Embu, tumeshinda kura Isiolo, tumeshinda kura Kakamega, tumeshinda kura Central Province, tumeshinda kura kila sehemu ya Kenya. Na hiyo ndio character ya chama ya UDA. Na tunafanya uchaguzi kaunti 18 Jumamosi. Nyinyi mjitokeze, tupige kura, tuchague viongozi. Watu 20 kila kwa polling station. Omi tayari anan momi tayari? Kole otinye ng'ale? Okaso. Bandap tai nebo emet kepongone ng'omnotet, makipongone kelele. Ndio mnasikia sisi tunasema kazi bila kelele, wale jamaa wengine ni kelele bila kazi. Kwani mumeona kazi yote wanaweza kufanya hapa? Ndio mimi naamua iwa kitochoke Kiswahili. So, komoche amwa kutit isekai. Okaso. Sawa sawa? Kamwoiwok. Okaso. Chamaitab UDA ko chamait nebo Kenya mzima. Makokas?
Ngeng'ololi nguni ko mami ole makisire kura eng chamaitab UDA. Nebo Isiolo nikoboin ko konyor chamaitab UDA 90%. Nebo North Kenya, nebo Northern Kenya nikibo yakinye karibu 2 months ago ko kikinyoru 90% eng Northern Kenya. Kikisir nebo Mbeere. Kiokase Kibiywet nikinye kong'ololi eng yo koborori, lakini kialechin ketuiye ground. Si ndio? Akacheng'e minik age nemi yo. Na ameche bosir eng polling station nenyi nebo gaa. Yes, natafuta huyo mtu. Nataka kwenda kumshinda kwa polling station yake ya nyumbani, awache kelele. Ama namna gani? So tunataka kwa sababu awe Kiswahili kokeny. Ara hii kanyo rani amu kikanye ketou korik eng yo chebo affordable housing. Koketar ko kokealda 60%. Kang'et kidogo. Angen as ale koal anan kotobende kityo asimutai nyokoboi biik alak eng yu. Koal orochu korik alak chekiteche eng yu, korik 1165 korikwok okaso. Amune siketeche affordable housing? Ingele mengen biik chechang. Kwong'e alake kole Arap Ruto nekeimech ak affordable housing ko chebo nee? Okas koret nin mi gaa nin komakomi ole kepcheitoi. Ngokakoek koret eka 5 anan koek eka 3, ko ngomi murenik mutu chebo kot agenge ngepchei kotokomi ole kiboti, tokomi ole kiboti. Komakemeche kotekepchei koret eng olin bo gaa. Kimeche ngobit chito nekatakipchechin koret kiyop konyo nyokomeny kot eng yu nekararan, mi stimet, mi beek, mi sukul, mi korot age tugul. Maunoto? Ako komi polling station nekebire eng yoto. Taimokene kotaiweke olin. Maunoto? Kakikoshine? Ko noto amune sokere keyoe affordable housing. Emotinwek chekikotestai ko kikouto biik koba townships asikobit koret nin kechobe amitwogik ak kekol exports chebo crops asikobit mogornotet keisto bananda. Ngepchei koret ekainik 10, kepcheune murenik 10 koek eka moja moja, ak yekiyaptae yoto koek quarter quarter, ak yekiyaptae yoto ko koek pointit, kotokomi sobon korono. So kameche kekoshine kunoto no. That is why Nandi County ni kemeche ketekwa korik chetai 10,000 sikou biik nyokomeny, sikotokobarait olin kotakekol in chaik, kekol bandek, kekol amitwogik, kealdoisie, ketech mogornotet, keon bananda ak keteshi murechu nafasi nebo boisionik. Kakikoshine? Ara hii biikab Nandi kole ne nguno? Ati Nandi mnasemaje? Ati Nandi mnasemaje? Ati Nandi mnasemaje? Hebu nione Nandi, nione Nandi, tutam, tutam. Nyinyi watu ya tutam. Harambee! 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 Unajua wale majamaa wengine hawajui bado mimi niko kazini. Mimi nawaambia tulizeni boli, mtavunjika miguu kama mambo bado. Si ndio? Na tutakuja kiwanjani, kila mtu akuje na track record yake. Msikuje hapo mkikuja na matusi. Si ndio? Ara isi amu tokolo wendi ako okas ako rani kakanyo sukul. Anyone tungwoin na anyone ng'alekab barabara ak anyo ng'alekab stimet ak anyo ng'alekab mung'aretab koroni ak boisionik chun alak tugul chebo beek ak chun alak. Komawendi kotianit aitu asinyekepangan boisionik choto. Kakekoshine? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Bas, mimi niko na viongozi hapa. Wacha nimuulize gavana wetu Bwana Sang, simama hapo, sema, sema jambo.
Harambee! So Your Excellency, kimeche kelechin kongoi amu banda nekainyo Nandi. Ako kong'ete inyo Nandi, kelechini kongoi boisionik chekoipongonwech. Ak kemeche kelechin kongoi. Chobwech Ko ki serikalitab county keboishei tuan eng ng'alekab ortinwek chebo town ak boisionik chebo emoni. So ameche alechin Your Excellency, kimite kibagenge sikekweri boisionik koba tai. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Okaso. Ameche atebenak ii. Biik che kwee chito eng kurayat ko ng'o? Ngalen kame kebire kura ra. Ko chito komokeni tun kebire kura komo. So amache omuite kidogo. Haya. Ara ngaocheng mutai simakokonye viongozi kobwa. Haya, niko hapa na mbunge wetu Bwana Bolo. Aseme jambo. Sema jamgei Bwana Bolo.
Bas, asanteni sana. Biikab Kapsabet, chamgei. Chamgei kokeny. Kole tamgwata. Tamgwata. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mama wetu wa kaunti asimame hapo, Mama Cynthia.
Kile kinikinye tik.
Harambee! Harambee! Tunaambia nini rais wetu? Two term, si ndio? Tunasema asante rais kwa sababu umetuletea maendeleo huku Nandi, na tunakukaribisha urudi huku Nandi tena utufanyie maendeleo. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Asanteni watu wa Nandi.
Thank you, Your Excellency. Tunashukuru kwa sababu ya lami na tunasema two term. Karibu kila wakati. Asante, Mungu akubariki.
Asante. Niko na mbunge hapa wa Nandi Hills, Bwana Kitur, atusalimie.
Your Excellency, tunataka kukushukuru sana kwa kuweza kufika Nandi siku ya leo. Rais, sisi kama Nandi tunataka development. Wakisoma mimi, Your Excellency, matianit inyo, sio kirwach komie. Asante sana, Your Excellency.
Niko na mbunge wa Tinderet, ndugu yangu Mheshimiwa Meli.
Bas, Mheshimiwa Rais, wapi sauti ya president wetu? Wapi sauti ya Nandi County? Wapi sauti ya mwalimu? Rais, kwanza kabisa kushukuru kwa vile umetusaidia katika kaunti hii. Umeweza kujenga stadium, umeweza kujenga market na umetupatia pesa ya barabara. Wewe ni president ambaye anajali mwananchi, na tunasema two term, two term kila mtu. Two term, two term. Asante sana.
Asante sana. Two term, two term, two term. Your Excellency, Harambee! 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 Your Excellency, karibu nyumbani. Hata umeona saa hii tunaunga mkono ile mambo ya UDA na ODM. Kimeche ndeweke kit neimech ko ng'alekab oret. Kimeche koikonech 15 billion. Kimeche nyitoretech mambo ya barabara tuhakikishe twenda mbele. Harambee! Harambee! Olechini na rais nenyo. Kibendi tai. Ako Your Excellency, Your Excellency, just kotiketindoi town ini. Tunataka tushukuru kwa sababu umetupea 400 million. Kimeche kele kongoi ndio improve hii mambo ya hii. Harambee! Harambee!
Wapi tutam ya rais, ya rais, ya rais, ya rais? Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Your Excellency, thank you so much. Kainyoka ako kakosop ka. Kongoi mising, harambee!
Bas, asante. Harambee! Harambee! Basi, Your Excellency, tunashukuru sana. Siku ya leo tunashuhudia ile kazi ambayo wewe mwenyewe umeweza kuleta katika Nandi County na tunashukuru sana. Kongoi mising, Your Excellency, ngamu kasit nekaibu. Asante.
Kwanza kabisa, Your Excellency, karibu nyumbani. Tiendo nikitieni eng Nandi rani ko tiendo nebo two term 10 bila break. Ongetestai kesochi His Excellency sikoribech ak koyaiwech maendeleo eng Kenya rani. Kongoi neo, asante sana.
Wewe, Koskei, huyu Koskei mwingine.
Sawa. Haya. Harambee! Harambee! Your Excellency, karibu sana. Tumefurahi sana kukuona hapa leo, na vile umesema, safari hii tunakuchagua kwa hiyo two term kwa sababu ya kazi mzuri ambayo umefanya. Pongezi kwa kazi mzuri, na vile umesema kwa hii muda tunachagua viongozi kwa sababu ya kazi. Tafadhali naomba muniangalie kwa mambo ya kazi tafadhali. Tafadhali, asante. Mungu akubariki.
Atusalimie.
Kapsabet hoye! Kapsabet hoye! President wetu ni fire, si fire? President ni fire, si fire? Harambee! Harambee! Two term, two term, two term.
Ng'alek ko chuto chu, okweket cheamuani, oiye mang'al. PS wangu wa elimu, pigeni makofi. Mi Arap Serem eng yu, chairman nenyu nebo AFAM, pigeni makofi. Niko na PS wangu Bwana Kiptoo, PS wa National Treasury, yuko hapa. Niko na speaker wetu huyu muungwana, mpigeni makofi. Na niko na viongozi wengine wengi, wadosi wengine wengi. So mimi nasema watu wa Nandi, harambee! Harambee! Mimi nawapenda, asanteni sana, Mungu awabariki, na mimi nirudi tena. Thank you very much and God bless you.